Bella Media, we maximize your potential.
Yes bwana, mzee wa kuwasha moto wa kukupa burudani ambayo haina kikomo, ni mimi hapa Adani nikiwa mbele ya mic za Michael Bella Media nikikuletea bonge la story yaani hapa bwana tunachambua kila kitu ambacho hujawahi kusikia kikichambuliwa mahali hapa, na mimi niko hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda poa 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 ama sawa sawia. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, nyuma kamera ni Brother G. Leo nimekusogezea mzee wa mipasuo Swaga Boy kama anavyojiita, unavyoona swaga zenyewe hizo bwana. Mimi naanza hapo hapo kwanza kwenye simu ndo tunaanza hapo. Hey, kitu kikali jamaa.
Kawaida ndugu yangu.
Pesa thamani yake bei gani?
Siwezi kasema thamani yake kwa sababu sio kila kitu natakiwa utaje bei yake kwenye media.
Sasa Swaga bwana, mbona wewe umekuwa ni mtu wa kuwastua watu sana?
Kawaida mwanangu, hiyo ni kawaida sana.
Au hivi ndio vitu vinafanya uzingatie na uitwe Swaga Boy?
Unajua ukiwa na vitu fulani lazima uzingatiwe zaidi kufuatana na kile kitu unachokifanya au jina lako. Inakuwa na utambulisho na vitu ambavyo unavyovifanya, lazima watu wakuzingatie sana na waelewe.
Okay. Okay, tuachane na masuala hayo maana wewe nakujua mzee wa kudripu. Yaani ni vitu vingi hapa ulivyo navyo vya mshangao. Kwanza kiatu hicho kina tiles.
Ndio.
Mwanangu, kiatu hicho kina tiles. Tutakuja kuwaonesha kiatu baadaye bwana. Hey, jamaa umedripu vitu vingi sana.
Ndio.
Hivi huwa inakuchukua muda gani ukikaa ndani kuvaa ili uweze kutoka nje uende sehemu?
Dakika sifuri.
Wewe upangilii vile kwamba nini?
Mimi huwaga sichukui muda sana. Anayejifunza kuvaa ndo anapangilia vitu, anachukua masaa, anachukua muda mrefu mradi apangilie vitu ili apendeze. Mimi nikiingiza nikichukua naweka, nikichukua naweka kwa sababu najua hii na hii hapo kwa macho tu naangalia.
Inametisha yani.
Hii nikipiga hapa tayari dakika sifuri nikitia kwenye mwili vinaendana.
Okay. Katika maandalizi ya mtoko wako ni kitu gani kinakuboa sana kikikosekana?
Cha kwanza ni miwani.
Miwani.
Miwani huwaga nazingatia sana. Ya na saa.
Saa kwamba hivyo vikikosekana unaboeka.
Ya naboeka sana.
Swaga Boy. Oh, tuzungumzie kazi yako uliyoachia siku za nyuma.
Ndio.
Ni kazi ambayo imefanya poa sana. Nafikiri umeona mapokezi mwenyewe.
Ni kweli kabisa imefanya vizuri tena sana tena sana. Ya.
Hivi zile idea ilikuwaje mpaka ukafikiria ku create idea kama zile?
Unajua ukiwa na akili lazima ufanye vitu vikubwa. Kwa sababu mwanadamu ukiangalia si binadamu. Tupo aina hii mbili na akili aina hii mbili.
Aina mbili. Mbili.
Ndio maana utakuta hata shuleni kuna ule wa kwanza anatoka wa kwanza ndio tunamuita mwenye akili. Lakini ukiangalia ule wa mwisho ana akili. Lakini kwa nyingine engo yule ana akili. Na ndio maana utakuta wanaotengeneza vitu vya kushangaza dunia ni wale ambao walikuwa wanatoka wa mwisho shuleni.
Wa mwisho shuleni.
Na wale wa mwisho shuleni ndio wanaajiri tena wale walikuwa wanatoka wa kwanza shule.
Wa kwanza shuleni. Okay.
Kwa ukiwa na akili hiyo lazima unielewe. Na sisi hapo umenielewa.
Nimekupata vizuri.
Yeah, sasa mimi nipo katikati ya wale watu wote wawili.
Yaani upo huku na huku.
Nipo sehemu zote, sehemu ambayo sina akili na sehemu ambayo nina akili.
Na sehemu ambayo una akili. Bwana, hayo ni maneno tata ya Swaga Boy anakuambia kwamba ukimwambia hana akili yupo, wenye akili yupo.
Yupo, ndio.
Bwana, hiyo ni hatari sana.
Ni hatari hamnaga mtu ambaye ana akili.
Okay.
Ni kushindwa kuelewa. Binadamu ndo hatunaga akili kwa kuelewa huyu ipoje. Kwa sababu hakuna Mungu anapoumba mwanadamu, alivyoumba mwanadamu alitenganisha vitengo. Kwa sababu sisi wote tusifanane. Kuna watu wenye maarifa. Unapofanya maarifa si ni akili hiyo?
Ya kabisa.
Unapopata shuleni si ni maarifa hiyo?
Maarifa hayo unayofanya ya.
Kila mtu na maarifa ya. Na ndio maana utakuta anayejibu mwalimu anasema 1 kujumlisha 1 ni 10. Mwalimu muulize kwa nini amejibu kwanza 10.
Okay.
Ni nyingine akili ile.
Ni akili nyingine ya ziada.
Labda yeye ameelewa kivingine tofauti na ule wewe unaelewa na kariri.
Okay.
Ile jibu lako labda ni 2, so na kariri hivyo. Yeye labda alielewa njia zingine tofauti na zile wewe unakariri.
Unazozielewa.
Na ndio maana kila mtu na akili yake. Na ukiangalia wale ndio majinias wale ambao wanatokaga wa mwisho shuleni. Ndio watu ambao wana akili. Ndio majinias wale.
Magenius.
Ndio maana wakitoka shule wale wanachekwa shuleni, haona akili, akija huko anakuja kumwajiri mtu ambaye alisoma sana.
Alisoma na amepata vizuri ya.
Wewe ulishaonaga mtu ambaye anasoma sana anaajiri?
Lakini huwa ni mafeli ya wengi. Kwa nini wanafeli sana watu waliosoma?
Ndio jiulize sana, utakuta tajiri tajiri lakini hakusoma sana. Na akiwa na elimu anasoma sasa hivi ni kujiongezea tu.
Okay.
Unaona? Na mwalimu hawezi kumwambia una akili kwa sababu mpunga wake.
Okay.
Ataenda na akili yake, bosi unaweza, unaweza, unaweza. Anaenda na akili yake kupitia Hela. Na ndio maana utakuta wale ambao hawana akili ambao walikuwa watu wa mwisho shuleni ni watu ambao wanaajiri sasa hivi.
Okay. Swaga Boy, kwa haraka haraka, pesa, mapenzi na elimu, unachagua nini hapo?
Vyote mwanangu.
Vyote
Vyote kabisa. Pesa, mapenzi na elimu, vyote mwanangu.
na elimu. Kwa nini vyote?
Ukiwa una elimu, elimu sio kwamba mpaka ufike ma grade 1 sijui. Elimu ni ile ambayo unajua kuandika na kusoma, ndio elimu kwanza, ndio mwanzo.
Ndio.
Aha. Ukikosa vile vitu utakosa vitu Ukikosa mapenzi utakosa vitu vingi, utakosa watoto.
Vitu vingi.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Ukikosa pesa pia utakosa ule mwanamke ambao unamtaka wewe.
Okay. Tukisema hivyo vitu vipo kwenye sehemu tatu tofauti, boksi tatu tofauti. Alafu wewe umeambiwa uchague boksi moja, unaenda na lipi kwa haraka haraka?
Wewe mapenzi?
Pesa na elimu.
Mwanangu unajua mtonyo vizuri wewe.
Jamaa yetu anaruka na hela bwana. Tunaopenda hela tuko wengi.
Oya mtonyo mwanangu. Watu wanatoa vizazi, wanafyatua vizazi kwa Freemason mzee ili waishi na hela. Chezea wewe maisha ya mtonyo. Wewe mtonyo. Mtonyo ni mtonyo mzee.
Sawa. Kwa wewe kitu gani unaweza kufanya kwa ajili ya kupata hela?
Mimi ni kupambana tu.
Okay. Tukio la ajabu, I mean, tukio la ajabu ambalo unaweza kulifanya, hata nipo tayari hata kufanya hichi ili nipate hela.
Hapana, siwezi.
Huwezi kufanya mambo ya ajabu.
Kwa sababu hela kama hiyo haidumu. Na ukishakuwa nayo, nikiisha hiyo hela, baba utachekwa na utopataga hata 100.
Utakuja kurudi tena pale.
Utorudi tena pale.
Okay. Sawa, Swaga Boy, tupo hapa tulipo Chechenia hapa, mambo mengi yanaendelea. Mambo mengi, mitikasi, mara watu wanakimbizana hivi, watu wanatukanana, mambo mengi sana. Lakini nimejaribu kukufuatilia kwa karibu zaidi, wewe umekuwa ni mzee wa kupasua, yani unawaambia watu kweli, mastaa wenzako na wachana. Kwa nini unapendelea kuwaambia vile?
Au unajua siku zote ukiwa njia ya ukweli, huwaga inabaki njia ya ukweli. Na njia ya msema uongo inakuwaga ni fupi. Namaanisha kitu gani? Unajua siku zote bora mtu ubaki kwenye ukweli kuliko kuwa naongea mambo ambayo sio mazuri. Na ndio maana mimi napendaga kupita kwenye zile njia za ukweli.
Yeah.
Nikiona kitu hakiko sawa, lazima nipite mwile njia. Imradi nimrekebishe yule mtu ajijue. Hata kama ataomba asante kupitia labda mtandao kunifuata, labda kujishusha. So unajua kuna watu wengine anasema nalinda brand. Nalinda brand. Ule ni ufala. Lakini kwenye moyo wake na nafsi yake anasema huyu mtu ameongea kitu ambacho kipo sahihi. Kwa sababu unapomshauri mtu asipojua kitu ni kama vile unamnyosha, ni kama nyumba inavyojengwa tu.
Okay. Sawa. Yes, bwana Swaga. Sakata la wewe na Mchina pamoja na Ilux Money, hilo swala limekaaje?
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu sio vya kuongea ongea. Wewe sakata unalijua wewe, kwani mimi na Mchina unajua tupoje, alafu mpaka uniulize sakata la Mchina na Ilux Money sijui inakuwaje?
Mimi nimekuuliza, unajua nimetafuta wasaa kukupata ili tuweze kuongea lakini nimekosa. Lakini lazima nikufuate wewe nikuulize kwa sababu ili sakata kidogo mimi najua wewe na Mchina kuna undugu. Kuna mdugu upo.
Ndiyo, yule ni familia. Mchina ni dada yangu mimi.
Sister yako kabisa.
Yule ni dada yangu.
Kweli?
Sasa ninachokuambia kwani unafikiri au nikuonyeshe kabisa, nikuonyeshe?
Ngoja mimi sitaki ushahidi. Unajua kwa nini mimi nauliza mara mbili mara tatu? Kuna comment ambayo nilikukutana nayo kwenye peji yako.
Ndiyo.
Ulikuwa umeposti video, Mchina akaja kucomment pale, Swaga Boy acha kunifuatilia, mimi sio ndugu yako. Unajua nilijiuliza sana.
Unajua hivi Mchina ana akaunti ngapi Facebook?
Of course mimi sijui na sina uhakika.
Akaunti zipo nyingi. Kuna ambazo zinamilikiwa na Ilux ambaye amecreate mwenyewe, anatengeneza followers wa uongo na posti za uongo. Imradi ionekane akaunti yake ile ndo anatumia yeye Ilux.
Yeah, okay.
Lakini Mchina hajui hicho kitu. Na ile ambayo ilijibu pale sio account official ya Mchina ya.
Ya Mchina.
Ile ambayo ilijibu pale ni account official ya Ilux.
Okay.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa namkataza sana.
Unamkataza Ilux.
Kwa sababu Mchina sio mtu sana wa mitandao, yuko busy sana na maisha yake. Ni mtu ambaye anapambana, yeye sio mtu wa mitandao sana.
Okay.
Ni kama wewe Diamond sana account nyingi.
Kabisa zipo nyingi.
Ukiwa maarufu lazima uwe na account nyingi. Hiyo ni halali na ni kama vile Mchina. Ile sio account yake official. Naweza kanijibu vile kwa sababu mimi ni kaka yake.
Oh, hapo sasa ndo naelewa. Sasa vipi swala la Ilux Money? Kwa nini unapinga vikali kwamba Mchina sio kwenye mahusiano na Ilux Money?
Hivi kweli nikuulize tena swali, hivi kweli Lux Money na Mchina wanaendana?
Sasa si amempenda sasa.
Ah, we, kuna mapenzi mengine sio ya kukubaliana nayo. Kwa sababu ukiangalia niliwahi kusemaga hivi, Ilux Money akili yake imeenda kushoto. Ilux Money ni mtu ambaye anajifyatua akili. Akili zake hazijanyoka. Yule ni chizi.
Serious, anapata ma contract yule.
Ah, we.
Contract Dodoma nani Kigoma hapa tayari ana nani ya kuuza godoro.
Ah, we. Hata wewe sasa hivi ukitaka kwenda kukiwanda, hata wewe ukitaka sasa hivi kwamba bana mimi nataka nikutangazie biashara, mbona hiyo ipo? Eh?
Kweli?
Mbona hiyo ipo? Kuna mtu anaweza kataa usimtangazie biashara yake.
Hapana, kila mtu anataka hilo, lakini ni kama walisaini wale.
Sasa Kwani ni kaunti ni kampuni gani ile?
Alafu pia wewe
Iko kiwandani. Iko kiwandani. Unasambazaje vitu ambao upo kiwandani?
Sasa sikia sasa, mimi nakumbuka clip moja ulifanya ile, alikuwa anaogelea sijui anafua na wanawake, ukamsema vikali sana. Wewe ulisema hivi, ni kunukuu kwanza.
Ndiyo.
Ilux imetoka kupanda ndege. Si unajua kama kuna mafanikio jamaa ametoka kupanda ndege.
Unajua na ndio maana nikwambia yule akili zake zimefyatuka. Kwa sababu huwezi kutoka kututangazia eti unatoka kusaini mkataba, alafu tena kesho tukuone umevaa lobeka kama mwanamke, tena uko unafua vinguo vyenye vieleweke kumtoni tena kwa wanawake. Imagine huyo ana akili tena kwa wanawake, kwa wanafuliaga wanawake na sehemu ya wanaume ipo. Tena unaenda kuikalia kabisa kwa wanawake, tukushukuliaje na umevaa lobeka? Yule Zanzibar sana fyatuliwa kabisa.
Tukiachana kwanza hilo tukio kwamba amelifanya Ilux Money, kwa sababu imekuwa ni muda kwamba umekuwa umemkosoa sana Ilux Money. Angefanya msanii mwingine gani ungerudi kusema vile vile?
Msanii yoyote yule
Hii sio kwamba ulisema kwa sababu ni Ilux Money.
sio vile.
Okay.
Sawa? Sio vile. Ilux Money anilishi, anivishi. Na navyofanya yeye ni tofauti na mimi ninavyovifaa. Ninavyofanya ni tofauti na yeye anavyovifaa.
Okay.
Yule ni content creator,
Content creator, sio msanii.
sio msanii. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Na sisi wasanii huwaga tudili sana ma Facebook nini, na ndio maana utaangalia hata Instagram Anko Zara na mzidi Diamond followers Instagram.
Okay.
Hivi Diamond na Anko Zara nani mkubwa?
Diamond ni mkubwa.
Diamond ni mkubwa? Ni mkubwa. Sasa unapolinganisha mimi na content creator, unanifanya mimi ndo kumpa kazi yule.
Wewe unampa kazi ya kufanyia kazi sasa.
Anifanyie kazi, tunaenda mkataba, simtukani mambo ya content creator, ila namtukana yeye Lux. Situkani hapana, si watukani kwa sababu bila wenyewe sisi wasanii hatuendi mbele, kwa sababu ndo wanatuongelea, lakini sio Ilux.
Au tukani wa ma content creator. Amwendi mbele.
Maana iko nataka ingie mu content creator, maana alikuwa msanii, amekimbia ameona huko hapawezi.
Amekimbia mziki.
Uongo kweli? Kwani alikuwa msanii? Na ila jina msanii mkubwa, msanii mkubwa. Hujaona account yake amebadilisha content creator. Kwani alikuwa anaandika content creator? Sasa alikuwa anaandika msanii mkubwa. Amekimbia, vimemshinda, ameona mziki we wapi na wapi. Ajui kuimba. Kwa kaamua sasa bora aanze. Si unajua nisikufiche kitu. Hata na wewe si una simu kubwa. Si unaona hii simu hii hapa. Nikiamua sasa hivi mimi nijifyatua akili, ha? Mara niende wapi nianze kufanya, lazima nitafuatiliwa Facebook nini, lakini YouTube hauwezi ukaviposti.
Huwezi kabisa kule hawaposti mambo kama na hayo.
Instagram hauwezi ukaposti vitu kama hivyo. Labda ukiwa content creator.
Creator.
Sawa, lakini YouTube huwezi.
Upost.
Sio kila sehemu unaweza ukaposti vile vitu. Na ndio maana sisi ambao tunaumiliki ma YouTube siwezi nikafanya vile vitu vya vile, kwa sababu kuna watu ambao wananifuatilia kule YouTube. YouTube inafuatiliwa na watu ambao wako serious, wazito.
Ni wazito kidogo.
Tena wale watu wale wakienda TikTok wanajifyatua akili. Na ndio maana utakuta TikTok ukiposti vitu ambavyo viko munjia ambavyo viko sahihi sahihi avie.
Haviendi.
Ndio maana watu wanajifyatua akili wapate views TikTok, wapate views Facebook. Sasa mimi sio mtu wa vile. Nikiamua sasa hivi mbona namfikia sasa hivi tena nampiga kwa sababu yani nampita zaidi na nakuwa maarufu zaidi yake kwa content creator.
Una mpiku.
Sasa content creator na msanii ni watu wawili tofauti. Mimi nikipita lazima nikiwa na followers wengi, nikipita lazima watoto wanifuate nyu. Lakini yeye awe na bilioni, hautaona mtoto anamfuata nyu. Kwa sababu tuko tofauti, mimi ni msanii.
Kwa mimi ni kioo cha jamii.
Kioo cha jamii. Okay.
Sasa mtu anapokuja kunilinganisha eti ananizidi wapi? Mimi na tuingie kwenye radio tupige full style, ananizidi wapi? Yeye ataenda kuongea wewe, ataenda kutembea kwenye interview eti fanya sasa vile vitu ambavyo anavifanyaga, ataanza kufua pale kwa media.
Hapana, akipo hicho.
Akipo, lakini mimi nitaburudisha pale, nitaimba.
Yeah.
Kwa mimi na kitu kuliko yeye.
Okay.
Anizidi.
Okay.
Mimi popote pale na kanyaga. Sawa? Ile kupanda ndege, kama alipanda ndege Hilux, ni hela za mchango, za msaada tu, alisaidiwa saidiwa tu, ile kujilelea kwenye mtandao, amesaidiwa hela ndo ameenda kupanda ndege.
Ni hatari. Watu walimchangia
Na ndio maana tena akaona nimeshaharibu hapa. Unaona alichukua muda kule. Akanunua vikaratasi, anapiga picha nini, nimepanda ndege, nimekuja kusaini mkataba nini na nini. Mkataba gani watakupa kwa lugha ambayo hujui wewe?
kwamba ile pale hakuwa mkataba kweli.
Ule usio mkataba, kwa sababu mkataba mtu anapewaga mkataba kwa lugha faswa yake mwenyewe ambayo anaikalili. Ile ambayo unaielewa, unaijua kuisoma na kuikariri na unaelewa.
Si anajua Kiswahili?
Usije ukasaini vitu ambavyo vitakuingiza jela. Na ndio maana mkataba mtu anampatiaga mtu ambaye anaelewa, wanakupatia kwa lugha yako ambayo wewe unaijua wewe.
Okay.
Sawa, mkataba gani sasa watakupatia Mkiingereza na unajua Kiingereza? Mkataba gani uniambie? Sasa tena kesho unakuja kutuambia eti nimepanda ndege. Tena kesho ngana fika. Unaendelea na kazi. Hela zimeisha, unaweza kutafuta tena.
Nenda kufula mlobe.
Naenda kufula mlowe. Tena kusaidia zingine hela ndo ununue sasa sijui nguo, sijui godoro. Unakuwa akili haziko sawa.
Da, I say bwana hapo umemwongelea sana Iluxmani, lakini wacha tumwache aendelee kupambana kwa sababu labda ni njia yake ya utafutaji.
Unajua kupambana ikatazwi. Lakini kuna namna mtu pambana kinja yako, usimuingilie mtu mwingine. Kwanza kuingiza kama vitu vyako haviendi kwa sababu ya, yani vitu vyako unajikuta vinaenda kwa sababu ya mtu fulani. Sawa?
Yeah.
Hiyo sio fresh.
Kwa kila mtu apambane kwa njia yake.
Pambane kivyake.
Okay.
Sawa? Kwa sababu mimi kama Swaga Boy najiaminia sana. Sasa nimemtangaza Dingo ameoa. Sasa Marekani wapi? Si vimeenda Dingo akaenda viral.
Yeah, ameenda viral kweli, lili trendi.
Nani walimtangazia kama sio mimi? Nimemnunulia suti, kila kitu. Ni ngoma ambayo nilikuwa natengeneza.
Yeah.
Nikasema ngoja kwanza nimuingize kwenye mtandao. Sasa alikuwa anajulikana Dingo tu kawaida kawaida, lakini nikasema ngoja sasa nimtrendishe zaidi. Na kasisimua bwana Dingo anataka kuoa, anataka kuoa. So niliviona vilitikisa.
Kabisa.
Kwa mimi naweza nikamtengeneza mtu mimi na udogo wangu wote. Mimi sio mkubwa sana, lakini kwa udogo wangu. Na ndio maana kuna ile mtu anaweza katengeneza, fundi mbao anaweza katengenezea mtu kitanda kizuri, yeye akashindwa kujitengenezea kitanda. Sijui umenielewa?
Nakupata hapo. Nakuelewa vizuri.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani akatengenezea mtu sofa kali, ila yeye ukifika kwake anakalia kigoda, tena kigoda kikinaungwa misumari kama yote.
Kabisa. Hilo
Namaanisha nini? Mimi naweza nikamtoa mtu, mimi hapa naweza nikamtoa, zile mbinu ninazo. Na nikiamua niingie system leo, niingie kwenye system. Unajua kumshawishi mtu ni ufanye kitu kizuri.
Yeah.
Sawa? Sio kufanya upumba. Yeye anaponiongelea eti mimi ananizidi, anizidi chochote kile. Ndio maana yangu kuongea hicho kitu, hivi vitu ambavyo ninavyoviongea hapa. Kwa mimi ni msanii, najielewa.
Okay.
Sawa? Content creator ni content creator.
Creator kama alivyo.
Kama alivyo. Facebook ni ya kawaida, TikTok na Facebook ni wale wanaendana. Ila kupata followers Instagram ndio inakuwa kipengele.
Kipengele.
Lakini ukipata followers Facebook sasa hivi, unaiconnect na Instagram yako, lazima iende. Kwa sababu TikTok na Facebook ni marafiki.
Ni marafiki.
Ni chapo, mbona unapata vitu vingi kule ukiwa na, yani muda wote tu uji update kwenye mtandao. Lakini YouTube upate watch time elfu hizi 4,000, yani ule muda kwa siku tunakuwa na masaa mangapi?
4,000. Masaa yanakuwa 24.
24. Lakini unakuta sisi tunatoa mziki wa dakika hizi 3.
3.
Sio kila mtu ana view mziki kwa dakika zile 3. Lakini unakuta wanakuomba ufikishe watch time 4,000 na hujawahi kuimbaga dakika 5 mziki mmoja, na watu wamalizie mziki.
Watch time 4,000.
Lakini unajikuta unafikisha.
Kabisa.
Unapofika kwenye hiyo step, sherekea.
Sherekea.
Sasa mimi siwezi kalinganishana naye.
Okay.
Sijui umenielewa?
Nakupata.
Maana nitajaribia wale watu ambao wananifuatilia, nitajaribia kwao.
Naongea kama nilimuongelea yeye, nikufuatana aliingia kwenye
Anga zako.
anga zangu kuingilia kuanza kumuongelea dada yangu Mchina. Mambo ya upumba tu. Ndio hivyo tu, sio mwongeaji sana na hizi pointi na ujumbe utamfikia. Mimi na tulingane.
Okay.
Kama kusafiri wenyewe tunakuwa na safiri labda tunakuwa na safiri mbali sana kuliko hata yeye. Hatutaki kujionyesha onyesha, mazingira yaturuhusu.
Sawa. Na umeonesha pigo kubwa, nimeona kitu kikali mkononi. Anyway, na nataka niulize swali moja Swaga Boy. Swala la msanii kutoka na kuanza kujiita msanii mkubwa, wewe unalichukuliaje? Yaani msanii tu tuseme ametoka leo, haijalishi ni comedian, anaigiza au anaimba, na kuanza kujiita msanii mkubwa, wewe hilo unalichukuliaje kwa wasanii?
Huo ni ufala.
Ufala.
Huo ni utoto.
Kweli. Kwa nini?
Huo ni ufala kwa sababu umekutana bila watu kukusupport. Na isitoshe wanaokusupport ni wale ambao wamekutaniwa kwenye game. Ndio wanakusupport, wale watu wengine wanakujua. Ah, kumbe una anafanya. Sasa unapojiita mkubwa na kipindi unajua kuna majiant pale, unakuwa umekosea sana. Yaani unajisahau. Hautapewa hata mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Hujafikia kina ya kujiita msanii mkubwa.
Sawa. Okay. Tukisema sasa hivi kuna maybe kuna watu hapo sehemu wanajiuliza Swaga Boy amepotea, kwa nini hafanyi kazi, kitu gani kimekukwamisha?
Unajua mi na mambo mengi. Mi na familia, nina mambo mengi. Na isitoshe mazingira yetu ilikuwa hayaruhusu.
Hayaruhusu.
Hata leo tukiruhusiwa tunafanya kazi.
Nafanya kazi.
Mbona kazi na mabomu.
Mabomu. Sio kazi, bomu.
Oya, na mabomu ambaye yamejilundika, labda yakisikia joto sana anaweza karipukia ndani.
Kweli.
Yani na mabomu mzee. Mabomu. Yani hata sasa hivi wakituamulishe bane mko huru. Nachia back to back.
Back to back.
Baba, bomu moja bu watu wanacheka. Hii ndo ngoma.
Lingine.
Lingine bu. Hapo hakuna mtoto wa kutekea wa kuongea hapo.
Sasa unajua Swaga Boy, mashabiki wetu huwa ni wabishi sana. Unajua nachokitamani hapo ni maana nimesikia wamenong'ona hapo tu, atupe freestyle tusikie.
Ah, mimi najiweza.
Atupe kidogo.
Mimi najiweza mzee.
Okay.
Freestyle tu. Bwana mimi najikwa, maana mimi ni msanii na ndio maana nikwambia mimi na Ilux tukiingia kwenye studio tupige kapela. Mimi ndo ndapita kwa sababu ataimba nini? Nyalogusu nne na nne na Nyalogusu ndo taimba. Je, hapana.
Yeah.
Akapela naweza kaimba.
Okay.
Okay? Miezi 9 tumboni kwako nilikaa, tena ulikesha macho pindi nikilia, ulinyanyasika mwanao nipate kula, huruma zako mama siwezi hadisia.
Bella Media, we maximize your potential.